Unajua Gen Z mambo yao tumeachia Mwenyezi Mungu, si ndio? Mambo ya Gen Z we have left in the hands of the Almighty.
The Almighty.
Kwa sababu wa Gen Z jamani, mambo yao ni tofauti.
Yes. Mm.
Sasa kuna hii habari ambayo nasoma hapa, nasema a 23 old Gen Z takes his parents to court for asking him to move out of their house because he doesn't want to work.
Mm.
Yaani huyu kijana ameulizwa na wazazi aondoke, aanze kujitafutia.
Yes. Yes. Mm.
Amefika umri wa kuweza kujitafutia, na pia hataki kufanya kazi na amekataa kuondoka.
Yes. Uh-huh.
Kwa hivyo wazazi wamemwondoa by force, akaenda kortini.
By force. Uh-huh.
Sasa unajua pale kortini anasema, anaambia nini yule magistrate na judge ati, "Your Honor, if my parents want me to move out, they have to pay me 5 million that will help me stand on my feet until I find something to do.
Judge. Eh.
I didn't ask them to be I didn't ask to be born. I'm their responsibility." Hey, Gen Z.
I say
Atunaambia wazazi ati mimi siku apply munizae.
yes.
Kwa hivyo mimi nitakaa hapa. Nitakaa kwa nyumba. Bwana Mle, can you tell us something about sisi vile tulikuwa tunaondoka pale nyumbani tukifikisha miaka 18 unaanza kujitafutia?
Yes. Eh, yes. Gidi, mimi mwenyewe nilikuwa naenda marikiti, ninanunua mboga napeleka mamangu. Baada ya pale unaenda kucheza kabumbu, unajilipia school fees. Unaanza kupambana na maisha mapema, kwa sababu in fact huyu kijana ako lucky at 23, kwa sababu sheria za Ulaya hata mtoto akifikisha 18 years ametoka kwa wazazi, ameanza maisha yake.
Mapema. Toka kwa wazazi, anza kujitafutia.
Lakini hapa kuna mtu anataka kuoa mpaka kwa wazazi wake bana.
Unafika 40 year old bado unaishi kwa mama.
Aise, ati madhe hajapika na uko 40.
Ai, ati ai, jamani,
Jamani, jamani, Gen Z, let's wake up.
Gen Z nyinyi tumewachia Mwenyezi Mungu.
Eh?